Naitwa Cisco, karibu niko naye hapa JUSTINE KESSY, njoo tuzungumze michezo, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kumulika kidogo mchezo wa Pamba na Young Africans. Ni mchezo wa aina gani? Nini hasa ambacho tutarajie kwenye huu mchezo? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi ni kwamba endelea kusubscribe ili uendelee pia kupata taarifa nyingi bora kutokea hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Brother JUSTINE KESSY, uko vizuri?
Yes, namshukuru Mungu bwana.
Uzima upo, ulalamiki?
Ah, kabisa sioni pahala ambapo panasumbua.
Okay. Bana, mimi nataka tupige story kidogo kuelekea kwenye mchezo wa Pamba Yanga. Binafsi nimesikia mengi sana kwa baadhi ya wachambuzi wakizungumza kwamba Yanga mchezo anakwenda tu kujiokotea alama tatu, na ukitazama mentality ya wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi, viongozi hawawazi kabisa mchezo wa Pamba. Wao wanawaza tarehe 8 zaidi, yani kuliko hata mchezo ulioko mbeleni mwao. Kwako iko hivyo ama kuna utofauti kidogo juu ya wewe unachokiona kuelekea kwenye mchezo? Yes.
Nina bahati ya kuwa tofauti kidogo kwenye hayo maeneo.
Okay.
Nadhani inaambatana kwa sababu naishi kwenye uhalisia na hawa nyota nyota wetu hapa nchini.
Yeah, yes.
Si wa Azam, si wa Singida, si wa JKT, si wa Yanga wala Simba.
Okay. Yes.
Sisi ni wanahabari. Sisi ndo tuna uwezo wa kutangaza ubora wa mtu, kurekebisha kwa maoni yetu ambayo sio ya kitaalamu sana ndani, lakini katika uono wa nje kwa sababu ya kufuatilia na exposure na experience tulizo nazo.
Very sure. Ndio. Yes.
Niwe mkweli na katika hilo nathibitisha professional ambayo wamefika nyota wetu sasa hivi hapa nchini, kwa sababu mpaka Ken Gold yuko, wachezaji wa kimataifa wapo.
Wapo, ni kweli ya.
Zamani ilikuwa tunaongea Simba na Yanga tu, lakini sasa hivi huko Coastal Union, kama Mesmedo tu anaenda kuwa kocha msaidizi Singida, wewe unaona tumefika level ya aina gani?
Haya, basi. Yeah. Ni level kubwa sana.
Umeelewa? Cedric Kaze alikuwa kocha msaidizi hapa kwetu, wewe unaona hiyo level ya aina gani? Huyu kocha amepita Barcelona ya watoto. Cedric Kaze alikuwa kocha msaidizi Yanga.
Yeah.
Bruno Ferri alikuwa kocha msaidizi Azam.
Azam.
Unaona hiyo level tuliyofikia?
Yes.
Kwa maana hiyo tusichukulie poa sana ligi yetu kwa wapo kwamba eti nyota kabla ya michezo fulani miwili mbele awaze mchezo huo wakati ana mchezo mbele. Haijakuwa rahisi hivyo kuchukua alama tatu kwa Pamba.
Okay.
Pale CCM Kirumba hapana historia nzuri sana kwa Simba na Yanga.
Ni kweli.
Na hii ni kuambie tu wewe ambaye unafuatilia mpira sasa hivi.
Yeah.
Maisha ya mpira, historia huwa inaishi. Rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa, lakini rekodi ndizo zinasababishwa ziitwe zimevunjwa kwa sababu ziliwekwa.
Very sure.
Numbers don't lie.
Okay.
Wale Pamba Jiji wale walikuwa wanaitwa AKA TP Lindanda. Humu ndani na kuchajia nyota A, alafu ndakutajia nyota A,
Wawili. Wanne.
alafu baadaye wawili tena.
Okay.
Nyota wa awali sana kuanza kupuputika pale kina George Magere Masatu, amehudumu Simba kwa kiwango cha juu sana, mmoja kati ya mabeki wakati wa kihistoria sio tu Simba, ndani ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndani ya taifa la Tanzania. Yes.
Kitasa aswa. Na nianze tena, kitasa
Aswa.
kwa heshima kubwa pale Msimbazi.
Ndio.
Kwa nini? Ni 90 ndio mwamko wa soka Tanzania uliamka.
Yes.
Sisemi huko 70, 60, 80 haikuwepo, no way.
Okay.
Utandawazi uliingia miaka ya 90.
Ya 90.
Tuliona TV, tulianza kutazama wenzetu pasipo historia na magazeti, tuliwaona live mipira ya Uingereza kipindi hicho Channel 10, DTV na wengineo.
Yeah.
Kina Haji Manara hawa, kina Riki Abdalla wakiwa wachambuzi.
Okay.
Kina Edo Kumwembe miaka hiyo. Sasa kwa nini nimezungukia huko?
Yeah.
Pale ndani alitokea Hussein Masha, smart boy. Weka hapo mbele nini?
Smart boy.
Amepiga penati zaidi ya milioni 5,000. Sijui idadi yake, nimesema tu. Inawezekana zikawa 7, inawezekana zikawa 120, inawezekana zikawa 30.
Ndio. Yes.
Hajawahi kukosa, si tu kwenye mechi, hata alipokuwa akitrain.
Okay.
Rekodi inaonyesha wenzake wanasema hajawahi kosa.
Kukosa.
Smart boy Hussein Masha.
Midfield fulani hivi anaingia uwanjani kama anaenda kufanya mtihani wa chuo, kama yuko kwenye interview ya benki.
Yes.
Ushaelewa mtu wa design hiyo?
Yeah.
Yaani akiingia amechana hivi basi anatoka vivyo hivyo, lakini mpira uchukui na pasi itafika.
Okay. Hiyo hatari.
Mimi nimeenjoy mpira nyinyi. Kitwana Suleiman, Fumo Felician, humo ndani kuna Nteze John Rungu. George Magere Masatu,
Masatu.
John Makelele Zigzaga. Ngoja niishie hapa kwenye eneo hilo.
Okay.
Basi ilikuwa Yanga akikanyaga pale Kirumba pale.
Yes.
Kapona sana 2-1-3.
Yanga anakufa.
Yule Simba yule asubuhi, mchana, jioni kama dozi akikutana na Tipilinda na pale Kirumba.
Okay.
Kikosi kimetutumka namna hii. Sio kama unanielewa.
Nzuri sana kesi na
Wakati huo Azim Dewji huyu ankali wake Mo huyu. Unamfahamu huyo mzee huyo?
Yes.
Alienda kumkumbatia Chasambi ile mechi yake ile. Yule mzee yule ndo alikuwa mfadhili wa Simba. Simba michuano ya kafu ile nakumbuka na Stella sijui Abidjan, sijui ilikuwa na nani, sijui Stella Atwa, waliahidiwaga kia. Historia hiyo ipo.
Yes, kila mchezaji. Alafu mwisho wa siku.
Sasa mimi sitaki kumaliza huko. Kwa yule kwa sababu ya fedha akaenda kuchukua hawa nyota pale Mwanza.
Ndio. Okay.
Yanga nao wakaenda wakaokota okota. Kwa nakupa historia fupi tu ya Mwanza kuna nini.
Yeah.
Lakini baadaye unajua, unamfahamu Kigi Makasi, baba yake ni Tutu Kigi.
Yes.
Unamuona huyu Kevin Yondani Kevin Yondani baba yake alikuwa anaitwa Mbuyu Yondani.
Ah, babake ndani kumbe naye alizima eh?
Baba kile kizazi cha kina Jerryson Tegete, baba zao mafundi Mungu hataki.
Ala.
Halfani Ngasa, mpwae mjombae, babae mdogo, unamjua wewe? Ha! Wewe unaona yule Jumaa Amili Mafuta yule, baba yake alikuwa na mwingi.
Mwili mafuta eh.
Unajua ule mwingi mpaka unamwagika namna hii.
Unamwagika, yes.
Ushaikulaga mandi?
Yeah.
Mandi unaijua?
Ndio vitu vyangu hivyo.
Ehe. Mandi haihitaji nyanya, supu mchele fulani hivi, mbuzi pembeni hapa au kondoo au kama vipi kuna ngamia.
Yes. Au kondoo. Bwana hatari mambo haya.
Hiyo babu, pale Mwanza kuna watu baba, naona aibu mimi hapa Justine Kessy nafanyaje?
Unaona aibu.
Sasa nimekutajia na watoto wao hawa kina Mwenye Kazi Moto hawa kina Jerryson Tegete,
Yes. Tegete, kina Mrisho Alfan Ngasa.
Kigi Makasi, Kevin Yondani, kwa sababu Patrick yeye alitangulia kidogo, Kevin mkubwa wao hawa, sijui unanielewa wewe?
Yes, nakuelewa vizuri sana kesi.
Yaani pale Mwanza, Kigoma, mikoa yenye mpira, Mbeya na Ruvuma,
Yes. Okay.
maji maji ya Songea, reli ya Morogoro,
Nyumbani kwetu
CDA ya Dodoma, watoto wa nyumbani, palipomtoa Athumani Idi Chuji.
bwana, ile mido ambayo bwana, mimi binafsi nikitazama mido nyingi sasa hivi
Hey. Sasa tunaishi kwa kusahau, lakini rekodi inaishi.
ni kweli.
Nilivyokutajia reli ya Morogoro, baadaye ndio hizo kina Mtibwa, kina Moro United, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Na wengineo waliokuja. Lakini humu ndani kina vipi kuhusiana na kina Jonas Gerald Mkude, hawa watoto wa Kiruguru hawa, kina Shomari Kapombe, Kibwana Shomari, Vipi kuhusiana na mguu wa kushoto mpiga kona goli Kichuya?
Yeah, kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein Shabalala, kina Aishi Manula, Kichuya.
Umeelewa eh?
Yes.
Rekodi hizi zinafanyaje? Zinaishi. Vipi kuhusiana na mtaalamu Hamis Tobias Gagarino? Rekodi zinaongea hizi mbili.
Mbili.
Kuna nyavu ilichanika Taifa na kuna bomba walau ilitaka kupinda. Mawe hayo. Yaani ule mpira alikuwa akishaupiga.
Yes.
Nisikilize, nazungumzia ile energy alionayo.
Yes.
Mpira akiuachia ukageuka chuma, wewe unatoboka. Yaani wakati anapiga ule mpira, kwa sababu binadamu angeumia na chuma, ila ile nguvu inayotoka, ile kasi, ule uzito wa mpira unaotoka mguuni kwake ukageuka chuma baada ya kuuachia, wewe unatoboka vizuri tu. Na vijana hawa chipsi mayai hawa Wangemdakia mimi Hamis Tobias Gagarino nayemjua. Mimi nilikuwa naruka ukuta uwanja wa Taifa, wakati huo ukuta uko hapa tukwetu cha ng'ombe hapo mjini. Nye, mimi nimeshuhudia mpira nyinyi. Mdanganyi kuhusu mkoa wowote na mpira.
Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga Afrika anaenda kuicheza kwanza mechi.
Okay.
Anaenda kufanyaje?
Kuicheza mechi.
Kuicheza mechi. Ule uwekezaji wa CCM Kirumba, ule uwanja haukuja hivi hivi.
Yeah.
Pale bori lilikuwepo baba. Kirumba kulikuwa na bori. Ndio maana kuna mwaka walikuwa na timu almost 4 sijui 3.
Yes.
Kuna Mgambo, Toto Africa, umeelewa vizuri eh? Baada ya zinginezo. So bado tubaki pale pale.
Yeah.
Yanga inabidi acheze, asiende na matokeo mfukoni.
Okay.
Na akishinda nyingi tusianze kumtaja GSM.
Sinasemekana GSM pia ameweka mzigo Pamba.
Kwa sababu tunasema timu ambazo ziko chini ya udhamini wa GSM zinawekaga zawadi dhidi ya against Simba.
Yes. Simba.
Kwa ndo maana na wao kama kumbe hatuweki kwa sababu ya Yanga, ngoja tuweke hiyo ahadi. Sasa wale Pamba wapambanie milioni 100.
Milioni 100. Ndio.
Kwa kuna class na milioni 100.
Yes.
Tutaziona milioni 100 huku huku tutaiona class.
Okay.
Hapa nimeeleweka vizuri?
Nakupata vizuri sana kesi.
Kuna clip moja iliwahi inatembea miaka mitatu miwili nyuma hapa ya kocha wangu bora kabisa, fundi kutoka Mtibwa Sugar, beki namba 2 na 3 kwenye timu ya taifa Mecky Maxime, amewahi tamka kwamba bwana, unataka hela utaki?
Meki Maxime.
Unataka hela utaki? Yaani kapambanie ugali wako. Ukishafanya vizuri uwanjani utapata nini?
Utapata fedha, yes.
Fedha.
Mimi nimekuelewa vizuri sana.
Hapa tuzungumzie mpira, tusizungumzie tu umeniuliza swali nikajibu, umeniuliza swali nikajibu.
Yes.
Hatutatoa elimu kwa huyu wa Data Sports. That's why inaitwa Data Sports.
Yeah, sure. Data Sports ni kweli.
Data sio tu data. Data ni vitu ambavyo vimejaa namna hii.
Yes.
Data ina tafsiri yake bro.
Ni kweli kabisa.
Information, instructions, umeelewa, details, numbers.
Yeah. Historia.
Umeelewa eh?
Yeah.
Data Sports imejaa namna hii lidude hivi.
Sport.
Kwa lazima mtu ajazwe, aelewe Mwanza kuna nini, Yanga anaenda kupambania nini. Ndio maana unaona ile panda, mwamko ulikuwa mkubwa.
Yes.
Niondolee mashujaa na wao, niambie wapi uliona kuna timu ilipanda kukawa na shangwe kama lile.
Hapana.
Kwa sababu ya hiyo cream, watu wanaishi kwenye hiyo, inawatesa hiyo cream. Inapiga kelele Pamba TP Lindanda. Umeelewa vizuri wewe?
Nakuelewa vizuri sana kesi.
Inapiga kelele, yani watu wanaona vyuma wanavyomzungumzia hawa wakina kutuambia hawa kina Nteze John Rungu, hawa wameenda kuwa mastaa wa taifa.
Yes.
Lakini wametoka wapi? Pamba TP Lindanda, kina George Magere Masatu legendary Simba, lakini huyu ni kifaa tiba cha Pamba. Huyo Hussein Marshall aliyokuambia smart boy, kifaa tiba cha wapi? Cha Pamba.
Ba. Okay.
Kwa kule kuna historia ya mpira. Na sikuishia hapo, anayeongoza top scorer at all time ni Mrisho Alfani Ngasa, ametokea wapi?
Gasa. Mwanza.
Yes. Kwa Mwanza mpira upo kuanzia damuni. Ile Brazil baba Tanzania.
Pamba.
Chukua kwangu wiki ijayo njoo ubishe.
Sawa. Sawa.
Chukua kwangu leo, wiki ijayo njoo ubishe.
Yes. Leo nije nibishe.
Ile Brazil imetoa ile mchuzi. Yaani ule mchuzi cream ipo pale Mwanza, football ipo.
Yes.
Football kina Aaron Nyanda wale wapo leo hii kwenye marketing TFF na wapi huko, umeelewa vizuri?
Yes.
Wale watoto wa Mwanza kina Busuta Pius. Wewe bwana niachie bwana wewe.
Bana, hiyo hatari.
Hem niache kidogo bwana.
Bana, ni kuelekea kwenye mchezo wa Yanga na Pamba. Mengi yalikuwa yanazungumzwa ni kwamba Young Africans huenda wasifanye vizuri kwenye huo mchezo, yani wasiwe na attention kubwa kwenye huo mchezo kwa sababu wana uhakika ya asilimia 100.
Tunadidanganya, tunapata dhambi.
Lakini Justine Kessy hapa amepata kueleza namna ambavyo hatufanyii haki mpira wa miguu.
Hatutendei mpira haki.
Mengi ameyazungumza, baba wa watu akachimba na mambo ambayo hata sisi hatuyajui kuhusiana na historia na timu ambazo zimefanya vyema kweli kweli, wachezaji ambao wamefanya makubwa kweli kweli kutokea huko Mwanza. Natumaini kuna elimu umeipata kuelekea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba. Mchezo huu utakuwa ni mzuri wa kuvutia na kukata na shoka. Tumalizie kidogo tu brother Justine Kessy.
Yeah.
Kwako sasa, tukiachana na baadhi ya mitazamo ambayo kama vile inapotosha tu jamii, Wewe unauona huu ni mchezo wa aina gani na nini hasa?
Samahani, nimepata krimu hapa, nataka nijaze kikosi hicho.
Yes.
Nakumbuka cha kutoka 80 mpaka 90, baadaye 90 mpaka 95.
Mpaka 90 mpaka 95, yes.
Kuna kipa namba 1 Madata Lubigisa, Rajabu Msoma, Bea Simba, Nteze John Rungu, Kitwana Suleiman, Fumu Felician, Pasco Mayalla, kipa Paul Wechungula.
Raja Soma, Bea Simba, Bana Surima.
Lakini waliokaa kutoka kushoto George Gole, Halfan Ngasa, umeona hiyo Ngasa imerudi, Ali Bushiri, David Mwakalebela.
Yes.
Unamjua Mwakalebela wewe?
David Mwakalebela.
Unamjua Mwakalebela wewe? Maono Ankami, umeelewa vizuri eh?
Yes, kuna hapo
Alphonse Modest, Juma Amiri Maftaa, baba mtu sasa.
fundi sana.
Sasa muondoe yule mwenyewe mtoto mtu.
Mtoto mtu fundi.
Mguu wa kushoto namna hii. Nico Bambaga, weka Bambaga.
Bamba.
Yaani babu jina linaenda na uwezo. Wafamasia tipili ndani, niacheni bwana wewe.
Hiyo hatari. Hebu tumalizie sasa kwenye mchezo husika Kessy.
Niacheni bwana.
Wewe ni taswira gani unaona mchezo wa aina gani? Nini hasa ambacho tutarajie kwa mtazamo wako, kwa tazama Young Africans, trend ya michezo yao, lakini kwa tazama pia Pamba aina ya kikosi chao?
Mchezo mzuri.
Okay.
Mchezo ambao utakuwa na hisia kubwa.
Okay.
Tunafahamu kanda ya Ziwa ni bezi ya Yanga.
Yes.
Tusijidanganye kwenye hilo.
Okay.
Kanda ya Ziwa ni base ya Yanga.
Jezi ya Yanga.
Kuna idadi kubwa sana ya mashabiki wa Yanga, kama ilivyo kanda ya kaskazini kuanzia Tanga ina base kubwa sana ya Simba.
Mashabiki. Yes.
Historia inatuambia hivyo. So wale mashabiki ambao watakuwa poa Pamba watakuwa mashabiki wa Pamba wenye ujazo wa mashabiki wa Simba,
Yeah. Mashabiki?
kwamba CCM Kirumba itakuwa na mashabiki wengi wa Yanga, lakini wale watakaokuwa wa Pamba watakuwa wa Pamba kweli, alafu na ujazo wa mashabiki wa Simba.
Yes. Na mashabiki wengi wa Yanga. Mashabiki watakuwa Pamba wana ujazo wa Simba, sawa.
Tofauti, umeelewa?
Yes.
Tofauti na mikoa mingine, akienda Yanga mashabiki wa Simba wanakuwa wa hiyo timu, kwa wanakuwa wachache, wengi wanakuwa wa hiyo timu kubwa, lakini huku wa Pamba wapo.
Yeah. Okay.
Kwanza hiyo naongelea mchezaji namba 12 kwenye pitch.
Yes.
Yanga watakuwa wanahitaji alama 3 kucement, kusema kwamba ikifika tarehe 8 Machi tunaenda kushindilia tu kuhakikisha kwamba ubingwa huu tunautetea vizuri.
Yeah. Ndio.
Kwa ili tarehe 8 ukawe huru, ubakie na akili ya tarehe 8, ni lazima hii michezo mingine uokote alama vilivyo.
Yeah. Yes.
Hiyo kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ndio.
Klasi yake hatuna dauti nayo. Fomu imerejea.
Yes.
Hamdi anaonekana wachezaji wameshawazoea kwa sababu wachezaji wao walishazoeana.
Yeah, okay.
Si hapa naeleweka vizuri eh?
Vizuri sana.
Wana base ya miaka 3 nao kwa pamoja. Kwa hiyo Hamdi kashawajua wachezaji wake. Lakini ukija kwa upande wa Pamba, ni timu ambayo inajipambanua isishuke daraja.
Yeah.
Kocha waliyempata Fred Felix Minziro Katalaia Baba Isaya.
Alex Baba Isaya.
Huyu bwana ubingwa wake na ubora wake katika maisha yake ya ukocha ni bingwa kabisa katika kuzuia timu isishuke daraja na kupandisha timu daraja.
Ndio.
Hizi ni sifa zake na numbers tumeziona, akapata alama mpaka kwa Azam.
Yes.
Kwa hiyo atakuwa na mifumo ambayo ya kuwaheshimu Yanga, likitokea la kutokea, ukiingia wale kina Deus Kaseke wenye kuvizia walete.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga atakuwa na mechi ambayo ya kimkakati, hataenda kufunguka funguka tu, kwa sababu Pamba nao wapo kimkakati.
Kimkakati. Yes.
Ndio maana unaona Saidi Mtanda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, akasema
Weka pembeni.
ya nini?
Lakini watu wakawa na maswali mengi, mbona game ya Simba mzee uliingilia kati hujajitoa?
Akujitoa kwa sababu thank you, yeye ni mlezi wa klabu ya Pamba dhidi ya timu ambayo yeye kihistoria ana haki ya kusimamia Pamba, lakini huku mlezi, huku mshabiki kindakindaki, tena mdau.
Kwa unasema we ni Yanga unaamua kujitoa. Ndio. Ndio. Huku mwanachama wa klabu.
Unajua wadau ni wale watu ambao wanatia njuruku.
Yes.
Kwa hiyo sasa ukisimama afu hii ambayo ikapata matokeo, hii ambayo wewe ndo mdau, italeta tafutani.
Italeta shida, okay.
Kwa pale nimemuelewa. Lakini kwa Simba kwa sababu yeye ni against nao, na hii hapa mimi mlezi,
Lazima nikae pembeni.
adui yako muombee nini? Njaa.
Bomenja.
Ile inaeleweka na hatukatazwi kuwa mashabiki.
Yes, ni kweli.
Ndio maana mpaka viongozi wakuu wa nchi hii, na kila siku tunarudia, wana timu zao, spika wa bunge Simba, waziri mkuu Simba, makamu wa rais Yanga, Mwigulu wa fedha Yanga, Mavunde Yanga, inaeleweka.
Yeah. Yes. Yanga. Yanga.
Aweso Aweso Simba, kila mtu amejipambanua hapa, naeleweka.
Yes.
Kwa sio dhambi.
Vizuri sana. Okay.
Kwa tuheshimiane, tuachiane mipaka, tuache mpira utoe matokeo wapi?
Yes.
Kwenye pitch.
Uwanjani, yes.
Kwa kwangu mimi nasema tena na narudia, Yanga atakwenda kwa tahadhari kubwa kwa sababu anahitaji alama tatu za lazima, lakini kuna heshima ambayo ataiweka Pamba kwa sababu dira yao na lengo lao kusalia kwenye ligi kuu.
Ndio. Okay. Ligi kuu.
Wameshuka muda mrefu sana na wamepanda kwa tabu tabu sana.
Yes. Sure.
Nadhani uliona ile vibe baada ya kupanda la kihistoria kweli kweli, kwa wataki hayo makosa yajirudie.
Ni kweli. Sawa.
Thank you.
Bana Justine Kessy akielezea dakika 90 ambazo tunazitarajia kwenda kuziona kati ya Yanga na Pamba, wenyeji wa mchezo CCM Kirumba. Pata waka moto kweli kweli, watu wasichukulie poa. Pamba ni miongoni mwa ambazo zili struggle kufika hapa alikofika, hivyo si rahisi kama wanavyodhani kwamba wasiendelee kung'ang'ana ili endelee kubaki ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kikubwa ni tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu gani. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye vizuri hapa Justine Kessy, umepata kusikia mengi na mazuri, lakini hii ni Data Sports. Ili uendelee pia kupata madini mengi na mazuri, basi cha kufanya ni kitu kimoja, tusisahau kusubscribe ili uendelee pia kupata taarifa bora za michezo na burudani. Mtu mwingine anataka kusema wailalika basala.